Amjambo, wapenzi watazamaji wote na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu wapenzi watazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Hii ni Kwetu Kivu Media ikikupeperushia habari tofauti toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza ukatuandikia hapo chini, ubonyeza hapo chini kutitre, utakutana na linki itakupeleka mara moja kwenye group letu ya WhatsApp ili uwe napata habari zetu za saa yoyote. Unaweza kugusa hapo kutitre, chini ya titre utakutana na lien itakupeleka directement kujiunga na group yetu ya WhatsApp ili uwe napata habari zote zinazoendelea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asubuhi, mchana na magharibi. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kama ushafaa vile, acha nikusogezee habari.
Habari za kutisha zinaendelea kuripotiwa kutoka eneo la Nyiragongo karibu na jiji la Goma baada ya mfululizo wa vitendo vya uhalifu usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa Agosti 15. Matukio haya mabaya yameongeza hofu na wasiwasi miongoni mwa wananchi wa eneo hilo. Kulingana na ripoti, matukio kadhaa yalitokea usiku huo yakiwemo mauaji na majeraha. Kijiji cha Bukamba mbili kilishuhudia mauaji ya kusikitisha ya mama mmoja ambaye alipigwa risasi nyumbani kwake. Mama huyo alifariki kutokana na majeraha yake. Aidha, watu wengine watatu, wavulana wawili na msichana mmoja, walijeruhiwa vibaya katika matukio kama hayo na wako katika hali mbaya hospitalini. Baadhi ya majumba katika Bugamba mbili na Kabale Katambi yalivunjwa na majambazi waliiba mali za samani kutoka kwa wakazi. Mwanamke mmoja mfanyabiashara wa kubadilisha fedha huko Rukoko, eneo la Mama Olive, alivamiwa na majambazi na kunyang'anywa mali zake zote. Hali ya kutisha imefanya wananchi na waigizaji wa mashirika ya kiraia kutoa wito wa dharura kwa mamlaka. Wanadai serikali ichukua hatua za haraka na thabiti ili kurejesha usalama na kuwalinda raia. Wakazi wanasema maisha yao yamo hatarini kila siku na hawajui pa kwenda. Milio ya risasi imesababisha hofu kubwa katika mtaa wa Panzi kwenye kitongoji cha Ibanda cha Bukavu kuanzia Alhamisi jioni hadi Ijumaa Agosti 15. Wakazi wanalalamika kuhusu ukosefu wa usalama unaendelea na kusema hakuna wahusika waliotambuliwa bado. Kulingana na mkuu wa kitongoji hicho, watu wenye silaha walionekana usiku wakifyatua risasi hewani na kuharibu mali. Matukio hayo ni pamoja na mchuuzi wa matunda aliyekuwa akirudi nyumbani alipigwa risasi na kupotea Alhamisi saa 1 usiku na baadaye akafariki kutokana na majeraha yake. Tanki la maji la lita 30,000 ambalo husambaza maji kwa hospitali kuu ya rufaa ya Panzi ilibomolewa na risasi na kusababisha maji kuvuja na kufurika eneo la hospitali na kukwamisha shughuli za matibabu. Gari la ofisi ya jirani pia iliharibiwa. Wakazi wanataka maelezo na hatua za usalama zichukuliwe moja kwa moja, ingawa kuna uvumi kuhusu uwepo wa wanachama wa vikundi vya wazalendo katika eneo hilo. Hakuna ushahidi wowote uliopatikana bado. Je, kuna taarifa zozote mpya kuhusu hali ya usalama katika eneo la Panzi? Basi usikose kutuambia kwenye section ya comment. Wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walifanikiwa kuzima shambulio la waasi wa muungano wa Twirwaneho Red Tabara wanaoshirikiana na waasi wa AFC M23 katika eneo la Nyangezi, wilaya ya Walungu, mkoani Kivu Kusini. Luteni wa pili Mbui Kalonji Rigene, msemaji wa operesheni ya Sokola 2, athibitisha kwamba shambulio hilo lilifanyika Jumanne Agosti 12 na kusababisha kupatikana kwa silaha saba aina ya AK-47 na vifaa vingine vya kijeshi. Katika taarifa iliyotolewa Alhamisi Agosti 14, iliripotiwa pia kwamba mwanamgambo mmoja alijisalimisha pamoja na silaha yake. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC imetoa wito kwa wananchi kuwa watulivu na kutokuzingatia propaganda za adui. Mapigano kati ya wazalendo na waasi wa M23 yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini.
Kulingana na ripoti za ndani, takribani lori 100 zilizokuwa zimebeba mafuta na bidhaa nyingine ziliwasili salama katika mji mkuu wa Ituri, Bunia, tarehe 14 Agosti. Msafara huo ulisindikizwa na vikosi vya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kutoka Mahagi, umbali na kilomita 185, baada ya kusubiri kwa wiki mbili. Madereva walikataa kutumia barabara ya taifa nambari 27 kwa sababu ya mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa makundi yenye silaha kama Codeco na Zaire, wanamgambo na washirika wa CRP. Kama hatua ya kujibu, jeshi la Kongo lilizindua operesheni ya kijeshi katika maeneo ya Lopa, Inga Barriere na Linji ili kuimarisha usalama na barabara na kuvunja ngome za makundi haya. Licha ya kufanikiwa kwa msafara huu, ripoti zinaonyesha kuwa bado kuna zaidi ya lori 200 yaliyokwama kwenye kituo cha mpaka huko Mahagi yakisubiri ulinzi wa kijeshi. Mashambulizi yanaendelea kuwa tishio kubwa. Hivi karibuni dereva mmoja wa kigeni aliuawa karibu na Matete na dereva mwingine wa timu yake waliporwa na wanamgambo wa ADF. Tukio hili linaongeza hofu miongoni mwa wadereva na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye vituo vya mpaka. Hivi sasa hakuna habari za kina kuhusu ratiba au mikakati mingine ya kusindikiza lori zilizobaki. Hata hivyo, ripoti inaonyesha kwamba uwepo wa jeshi umesaidia kupunguza kidogo bei ya bidhaa huko Bunia baada ya kupanda kwa muda mrefu. Ni muhimu kufuatilia maendeleo haya hasa kwa wale wanaosubiri bidhaa hizi na madereva wanaohofia maisha yao. Mnamo Alhamisi Agosti 14, waasi wa AFC M23 walipiga marufuku wakazi wa Kashebere katika eneo la Walikale kwenda kwenye masoko ya umma yaliyo chini ya udhibiti wa serikali. Waasi hao walitoa uamuzi huo wakati wa mkutano wa hadhara huko Kashebere, wakidai kuwa wakazi hao wanashirikiana na vikosi vya serikali na wazalendo kwa kuwapa taarifa. Pia walidai kuwa wachuuzi wa masoko ya Kashebere na Kibati wanapendelea kwenda kwenye masoko yaliyo chini ya udhibiti wa serikali. Waasi hao walipiga marufuku hasa wakazi kwenda kwenye miji ya Mungazi, Kishaga na Kibua. Baada ya uamuzi huo, walifungua soko la Abula wakidai kuwa wakazi wamelitekeleza. Wakazi wameeleza wasiwasi wao juu ya hali hiyo, wakisema hawajui jinsi ya kuishi katika eneo hilo. Mmoja wao alieleza kuwa wasiwasi wanashutumu kuwa kutoa habari kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapotoka kwenda kwenye maeneo ya serikali na wanaporudi wanashutumiwa kutoa habari kwa waasi. Hali inatokea wakati waasi wa AFC M23 wanaendelea kuimarisha msimamo yao katika maeneo kadhaa katika eneo la Walikale. Ubalozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nchi ya Ubelgiji umelahani vikali tukio la kukamatwa kwa nguvu kwa mwanamke mwenye asili ya Kongo katika kituo cha kaskazini mwa Ubelgiji. Katika taarifa iliyotolewa na balozi wa DRC Christian Ndongala Nkunku, ubalozi ulionyesha mshtuko wake dhidi ya kile alichokiita kuingilia kati kwa nguvu na tabia isiyofaa ya maafisa wa usalama wa reli ya Ubelgiji. Mwanamke huyo ambaye alikuwa akitoka Norway na alikuwa na hati halali za kusafiria alikamatwa Agosti 8. Kufuatia tukio hilo, ubalozi wa DRC umesema unafuatilia kwa karibu maendeleo ya kesi hiyo ambayo sasa iko mikononi mwa mamlaka ya mahakama ya Ubelgiji. Ofisi ya mwenda mashtaka wa umma wa Bruxelles imefungua uchunguzi kuhusu tukio hilo. Wakili wa mwanamke huyo wa kundi la wananchi wanaomuunga mkono wamedai kuwa maafisa wa serikali walionyesha tabia ya ubaguzi wa rangi. Kutokana na tukio hilo, ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma imefungua kesi mbili za mashambulio, moja dhidi ya mwanamke huyo na nyingine dhidi ya wakala wa Sekiria, baada ya madai ya kubadilishana mapigo kutolewa wakati wa tukio. Kutokana na ukali wa tukio, maandamano yamepangwa kufanyika Ijumaa hii mbele ya kituo kikuu cha Bruxelles. Waandamaji wanataka uchunguzi huru ufanyike, balozi itoe radhi kwa umma na maafisa waliohusika wasimamishwe kazi mara moja.